Agosti 13 siku ya Jumamosi majira ya saa 1 kamili kutakuwa kuna mechi katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, dabi ya Kariakoo kati ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mechi itakayokuwa ni ya kuwania Ngao ya Jamii kuelekea ufunguzi wa ligi kuu msimu mpya wa 2022 2023. Hivyo kuelekea mtanange huo utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili za jioni. Habari Kwanza tumekusogezea listi ya wachezaji hatari ama wachezaji machachari zaidi kwa pande zote mbili, kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tukumbuke timu zote hizi mbili zimeshafanya tamasha la utambulisho wa wachezaji wao, huku klabu ya Wananchi ikifanya tamasha hilo Agosti 6 na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikifanya tamasha hilo Agosti 8. Na katika matamasha yote mawili tumeshuhudia wachezaji wao, wachezaji ambao wameonekana kuwa ni hatari zaidi kwa pande zote mbili. Hivyo kuelekea dabi hiyo ya Kariakoo tumekusogezea listi hii ya wachezaji hatari zaidi ambao ni wa kuchungwa katika dabi hiyo ya Kariakoo, wachezaji ambao wanaweza wakabadilisha matokeo kwa muda wowote ule. Kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, listi yao iko hivi. Kuna Stephane Aziz Ki, mchezaji mpya kabisa wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans aliyesajiliwa kwa msimu huu 2022 2023, mchezaji pekee aliyetoka katika klabu ya ASEC Mimosas. Mbali na Stephane Aziz Ki kuna mchezaji Bernard Morrison, mchezaji wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Aliwasaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu 2021 2022 katika mashindano ya kimataifa kuelekea kufuzu katika hatua ya makundi na kuelekea katika hatua ya robo finali. Mbali na Bernard Morrison kuna mchezaji kama Faisal Salum Feitoto, pia ni moja kati ya wachezaji ambao ana uwezo wa kubadilisha matokeo muda wote. Tukumbuke katika msimu 2021 2022 katika mechi iliyokutanisha Simba pamoja na klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, Faisal Salum Feitoto ndio aliamua mechi hiyo kwa kusaidia klabu ya Dar es Salaam Young Africans kupata ushindi. Hivyo anaweza akafanya lolote siku ya Jumamosi. Bila kusahau kuna mchezaji kama Fiston Kalala Mayele, ambapo mchezaji huyo ni moja kati ya wachezaji walioonyesha kiwango bora kwa msimu 2021 2022 wa NBC Premier League hapa Tanzania. Hivyo huenda akafanya vizuri katika mechi ya Jumamosi ya dabi ya Kariakoo. Tukumbuke katika mechi zilizochezwa, katika mechi iliyopita ya Ngao ya Jamii ya kufungua msimu 2021 2022, Fiston Kalala Mayele ndio aliyefungia klabu ya Dar es Salaam Young Africans bao pekee na kufanya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kubeba Ngao ya Jamii. Kwa upande wa pili wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, moja kati ya wachezaji ambao ni hatari na ni wachezaji wa kuchungwa zaidi, kuna mchezaji kama Augustine Okrah ambaye naye pia alionyesha kiwango bora katika siku ya uzinduzi wa wachezaji huyo Simba Day. Lakini pia kuna Nelson Okwa, mchezaji pekee aliyefunga bao la pili katika mechi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya St George kutoka Ethiopia, ikiwa ni mchezaji wa kuhitimisha tamasha la wiki ya Simba. Mbali na Nelson Okwa kuna mchezaji kama Pape Ousmane Sakho, moja kati ya wachezaji bora kwa msimu 2021 2022. Tukumbuke lakini pia Pape Ousmane Sakho ndio mchezaji pekee alichukua tuzo ya goli bora la CAF. Mbali na Pape Ousmane Sakho kuna mchezaji kama Moses Phiri ambaye pia ni mchezaji mzuri kwa msimu 2021 2022 kwa ligi kuu ya Zambia, kutumikia klabu ya Zanaco. Hivyo ameonyesha kiwango bora ambacho kilipelekea mchezaji huyo kusajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mwisho kabisa kuna mchezaji Peter Banda Wonder Kid, moja kati ya wachezaji wazuri ambao wapo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Pia anaweza akafanya lolote siku ya Jumamosi. Endelea kusalia hapa hapa Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo na burudani. Habari Kwanza, habari kwa wakati.